Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na umbo la kutamanika, ndio mwanzo wa wengi waliojaliwa hivyo basi kujionyesha kwa haiba aina yao. Na wengi wanaoonyeshwa katika maonyesho haya basi sio kuonekana warembo zaidi tu, bali hata wembamba huzingatiwa zaidi. Ni maonyesho ambayo kwa siku nyingi hajazingatia wanawake wazito au wanene au kitaka walio mviringo, kwa ile dhana kuwa urembo ni watu wale akina dada walio wembamba. La kweli ni kuwa asilimia kubwa ya wanawake katika jamii yetu hawana umbo hili. Kama Waafrika wengi wetu wamejaliwa kuwa na miili mikubwa, je, yamaanisha kuwa sio warembo?
Siamini kama ni warembo, manake sahii mtindo wa kisasa ni mwanamke ana mwili mkubwa hatakikani, manake wanawake wenyewe wanajaribu sana wawe na mwili mdogo, manake wametambua kwamba wanaume ama vijana dogo kama mimi tungependelea wanawake wana mwili mdogo.
Wanawake wote ni wazuri, na lakini hata akiwa mnono na lakini afae mzuri ni mrembo.
Jamii kulingana na vile inavyoiga maisha ya kigeni ndivyo imefanya wengi kufanya juhudi za kuwa wembamba. Jinsi umbo la wembamba wanavyolienzi wengi, sio tu kwa kupunguza chakula au kubadili chakula ama dieting ukitaka, mazoezi bila msingi na kwa jumla juhudi zinazoweza kudhuru afya. Zikiwa hoja zinazoonekana potofu, kwani jamii za Kiafrika zimependelea wanawake kuwa na mili angalau kiasi. Mwanamke mnene anaheshimika zaidi kwa baadhi ya jamii nchini.
Wanawake wakiwa wanono, wakiwa na shape kubwa, walikuwa namna gani? Walikuwa wanachukuliwa kama ni mtu ameumbwa mzuri.
Na hata ngoma kama hizi kuchezwa vilivyo, basi viungo ni sharti viwepo.
Wewe ni mkubwa and then you dress properly, you dress according to your body, you'll always look beautiful. Yeah. Every woman is beautiful, very beautiful.
Ikiwa sababu za kutabasamu kwa dada zetu waliobarikiwa na unene ambao jamii ya sasa hasa mijini imewapa kisogo.
Size nene kuna design unajua kama unaona kama hii.
Bi Consolata ni muuza nguo za kina dada hapa jijini Nairobi. Huuza nguo za wanawake wanene pia. Anasema wanawake wote ni warembo na jinsi ya kuvaa ndio huwapa changamoto baadhi na kuonekana sivyo.
Tunaangalianga sasa ile size na mtu kulingana na size yake. Kama ni sketi, kuna ile sketi unaweza mpa iwe ni fupi iwe si fupi, but akivaa imtolee vizuri.
Ananieleza kuwa changamoto yake kama mwanamke aliyejaliwa na mwili ndio ilimfanya kujihusisha katika biashara hii, akisema kuwa ni bora jamii kumkubali kila mtu. Siku hizi wengi akina dada hawa wamejua jinsi ya kuvaa na kuonekana warembo zaidi ya hata wale tunaojiita wembamba. Ni dhana tu za baadhi katika jamii kwamba wanawake wanene hawapendezi, lakini hizo ni dhana tu ambazo tunaweza kuzikosoa na kusema kwamba kila mtu ni mrembo. Ni vipi wanawake kama hawa wanaweza kupendeza hasa katika mavazi? Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi, Nairobi.